Hamjambo Wakenya. Kwa majina naitwa Butita Tobiko na mimi ni mwanasiasa na ninataka kuzungumzia kuhusu siasa ya Kenya, hasa kwa siasa yanayoendelea sasa hivi ya BBI. Nataka niambie viongozi wale wanajaribu kupinga mambo ya BBI wanaota mchana, kwa sababu pale Bomas of Kenya tulilaunch BBI na basi imenoa nanga. Kama hutaingia kwa basi umewachwa nyuma. Secondly, nataka niambie viongozi wale wanajaribu kupinga mambo ya BBI, kama naona kina Duale, kina Murkomen na viongozi wengine. Na ninataka pia kuomba kama mtu hujaridhishwa na uko kwa ile serikali, unapinga ile serikali, si utoke basi kwa hiyo serikali. Kama Murkomen, move out from the majority leader of Senate. Hata wewe Duale, the majority leader in parliament, toka, patia wale watu wanaweza fanya kazi, kwa sababu kama unapinga serikali, ya nini kukaa pale? Tokeni. Na nataka kuomba viongozi vya parliamentary wote wapige the motion, watupe hiyo watu nje, kwa sababu hakuna, kama unapinga serikali, ya nini kukaa kwa serikali? Nataka pia niongee kuhusu viongozi wengine wanazunguka Kenya mzima kupinga mambo ya BBI. Hii ni mambo ya serikali, na kama uko kwa ile serikali unapaswa kuheshimu matakwa ya ile serikali unaifanyia kazi, kwa sababu siku ile uliapa Biblia ulisema ya kwamba nitafanyia hii serikali kazi. Imekuwaje sasa unaanza kupinga serikali hiyo? Na kuhusu jambo lingine, heshima kwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na Honorable the Prime Minister Raila Amolo Odinga. Lazima mkuwe na heshima mnazozungumza kwa mkutano yenyu kuhusu viongozi wao wawili. Lazima muwe na heshima. Kugusia jambo lingine kuhusu ndugu yangu the Vice President of the Republic of Kenya, Honorable William Ruto. Nakuomba kama ndugu yangu uungane na wengine, zungusha mambo ya BBI Kenya mzima. Wewe ndio ungekuwa mstari wa mbele kuelimisha watu wote Kenya mzima mambo ya BBI. Hapana enda kando kando, kama uko kwa serikali, kaa kwa hiyo serikali. Asanteni sana. Thank you.